Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Kenya penye tumefika, baadhi yetu hatuamini kile ambacho tunashuhudia kila siku. Kuna mabadiliko makubwa. Sasa iko hivi. Maelfu ya vijana wa Gen Z, sio mamia, maelfu walijitokeza katika kaunti ya Kisumu siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026 na kuvamia ofisi za Tume ya Uchaguzi na Mipaka humu nchini IEBC. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya? Naomba kuweka sauti ya vijana hawa vile walipofika katika tume ama ofisi za IEBC, vile waliweza kukasirika, vile waliweza kushindwa cha kufanya baada ya kuenda kwa fujo ili kujisajili kama wapiga kura, huku wakiendesha mbwembwe za kusema niko kadi, yaani furaha tele za kila mmoja kusema yuko kadi. Walifika pale kulingana na taarifa ambazo wamezitoa, wanasema ya kwamba walimpata clerk. Sielewi kwa Kiswahili clerk. Clerk ni mmoja tu ambaye anasajili na ako na mashine ile ambayo inafanya hiyo kazi ya usajili, moja tu, sio wawili, sio mbili. Mashine ni moja, clerk ni mmoja. Walikuwa wamekusanyika 1000 ili waende kusajiliwa, lakini wakajazana wakazidi 2000. Tusikize kile ambacho walikishuhudia, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla nizame kuundana, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwasha kengele, ili wakati tunapo leta habari hizi kemkem utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Tusikize vile hali ilivyokuwa kule Kisumu.
Waongeze clerk tuingie ndani tu register. Wa saa huu.
Mapambano, pambano, bado mapambano, mapambano, mapambano. Vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
The mobilization behind this event had a target, this registration drive of 1,000 youth. We have seen very clear more than 2,000 youth saying they will come to register. This government, this regime, which collects trillions in taxes every year, and IEBC, which is allocated billions, can only afford to hire one clerk for Kisumu City. Clerk! Comrades, one clerk against the budget of billions. We've showed up today to register as voters. Comrades, this generation has been a victim of injustice. Tumedhulumiwa, and this is part of the political process to create that new society. Comrades, a society that can at the minimum guarantee us justice, at the minimum guarantee us dignity. We are human beings, we are Kenyans. We must be given justice. Hata kama wataongeza clerk usiku, tunawangoja, tutakesha hapa. Tutakesha hapa. Waongeze clerk tuingie ndani tu register. Wa saa huu.
Umesikiza vile hao vijana wamesema, wanadai ya kwamba wako zaidi ya 2000, lakini kusajiliwa ndio ngumu kwa sababu clerk ni moja tu, mashine za kufanya hiyo kazi ni moja tu, na wanalaumu serikali ya Rais William Ruto kwamba licha ya kutenga mabilioni ya hela kwa tume ya IEBC, IEBC imeshindwa kuhakikisha ya kwamba kuna mashine za kutosha na clerk wa kutosha kufanya kazi ya kusajili wapiga kura humu nchini. Haya ndiyo yalishuhudiwa wiki jana wakati wanafunzi wa chuo kikuu cha Chuka waliweza kujitokeza Kujisajili, lakini wakaambiwa ya kwamba mtaondoka muende, kwa sababu walipofika katika makao makuu ya IEBC, muende murudi tarehe 30 mwezi huu ndio tutafungua usajili. Na walikuwa wengi wakaondoka. Hivi ndivyo waliweza kuambiwa wakati huo.
The information I have is that the voter registration exercise will commence on 30th of this month. So if we can be patient enough and wait for 30th, we will be able to register ourselves and will be able to exercise our democratic rights. We are not only going to enhance it by ensuring that you register by bringing it at the university.
Sasa imeonekana ni kama trend ambayo inaendelea. Kwa hivyo sasa hivi ofisi hizi ambazo zinashughulikia mambo ya kusajili wapiga kura IEBC haikuwa imejipanga. Sasa imeonekana wazi hawakuwa wamejipanga. Wanafungua mambo ya kusajili wapiga kura, wanakuja wachache. Lakini sasa vijana wa Gen Z wameamua liwe liwalo liwalo na liwe. Sasa tumetoka mitandao. Tulikuwa tunalaumiwa kwamba sisi tunasalia, tunakaa kwa muda mrefu kwa mtandao bila kujisajili kama mpiga kura. Sasa kimeumana, wamejitokeza wote. Sasa vile imeanza, tuliona kule Mathira, Nyeri, kule Nairobi, sasa ni Kisumu. Sasa inaanza pole pole. Sasa kila ofisi ya IEBC hakikisha kuna clerk wa kutosha, kuna mashine za kutosha, kwa sababu sasa mtafanya kazi nyingi na huenda mtalazimika kukaa afisini kuanzia mida ya saa 2 sio hadi mida ya saa 11, na huenda itafika hata saa 3 usiku ili kupambana na ile idadi ambayo inastahili. Sasa leo walikuwa wanaimba wakisema ya kwamba bado mapambano, comrade card, comrade card. Hii maneno ambayo walikuwa wanasema comrade power imefika mwisho. Sasa comrade card, hiyo card itasababisha power. Kumaanisha nini? Hao vijana wa Gen Z vile wameanzisha mchakato huu ni kuhakikisha ya kwamba wamebadilisha uongozi 2027. Wale ambao walikuwa wanadhani ya kwamba haiwezekani, sasa inawezekana. Nafurahia wakati ule Raila Odinga alipokuwa hai, alikuwa anasema ya kwamba inawezekana, inawezekana kupitia vijana wa Gen Z. Lakini kwa bahati mbaya Raila Odinga akaaga dunia, hakufanikiwa katika ndoto ambayo alikuwa nayo. Sasa inawezekana kupitia mradi huu wa Niko Card, vijana wa Gen Z wameamua kukinukisha. Kukinukisha kivipi? Kuhakikisha kwamba kila mmoja yuko na card ya kura, kuhakikisha ya kwamba wamechagua kiongozi yule ambaye atafanya maendeleo na kutimiza ahadi zote kabla ya uchaguzi mwingine kufanyika, kwa sababu katika katiba ya Kenya uchaguzi unaandaliwa baada ya kila miaka 5. What do you think? IEBC mjitayarishe kuhakikisha ya kwamba mambo yanafanyika vile kuna stahili katika taifa la Kenya ili kusajili wapiga kura katika sehemu mbalimbali humu nchini ambao ni wa kutosha. Kwa hivyo idadi ya wapiga kura 2027 itakuwa nyingi sana ile ambayo imesajiliwa ikilinganishwa na chaguzi zingine zilizopita. Kwa hivyo we need to expect to have millions of voters, more than 20 million in Kenya by 2027. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi huu. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe. Kuna kitufe hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilisha na kuandika subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wiki tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.